Madaktari kutoka taasisi ya matibabu ya KEMRI, Chuo Kikuu cha Nairobi na wadau wengine wanazuru vijiji mbalimbali vya eneobunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii kutathmini hali halisi kufuatia kuzuka kwa ugonjwa unaodhaniwa kuwa matende. Crispin Otieno na taarifa kamili.
Ni katika kijiji cha Kerera, maeneo ya Keumbu, kaunti ya Kisii. Madaktari kutoka KEMRI na Chuo Kikuu cha Nairobi wakiwasili katika kijiji hiki. Lengo kuu ni kutanzua kisunzi cha ugonjwa unaokisiwa kuwa wa matende hapa.
Na shida hii ya kufura miguu kwa Kiswahili wengine wanasema ni matende, lakini wakati mwingine haikui lazima ya kwamba ni ugonjwa wa matende.
Madaktari hawa wakiwa chini ya mpango wa wakfu wa mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati wanatarajiwa kukita kambi hapa kwa siku 3 kupima wenyeji kutokana na jinsi hali ilivyo hapa.
Sisi kama na madaktari tuko tu hapa kwa ajili ya kujaribu kuchunguza ili tuweze kujua kama ni huo ugonjwa wa matende ama sio huo wa matende ndio umeenea katika sehemu hii, maana sio familia moja ambayo iko na shida kama hiyo. Kuna familia kadhaa ambazo ziko na shida kama hiyo ya kufura miguu.
Waathiriwa hapa wakitaka serikali kuwasaidia kupata suluhu kwa ugonjwa huu hatari, kwani lindi la umaskini uliowateka unazidi kuwapa msongo wa mawazo.
Hatuwezi kula hata chakula, tunalia siku mzima. Huyu mama hata jioni hawezi lala. Anaweka maji kwa moto, anakuja anatoboeza hii miguu. Sasa hata tukilala hata chini hatuna hata nguvu ya kukula ugali.
Japo wengi hapa wamejaribu kutafuta matibabu bila mafanikio, huenda hali yao ikasababisha kufanyiwa operesheni kwa gharama ya juu sana.
Na nilikuwa nilienda hospitali lakini sikupona. Sasa hata nilisikia kwamba mtafika hapa ili munisaidie kwa hii ugonjwa inanisumbua.
Ujio wa madaktari hapa inawapa matumaini kwamba ipo siku ugonjwa huu utawaondokea. Kwa sasa wenyeji hapa wakitoa wito kwa serikali kupata suluhu la haraka kwa ugonjwa huu unaozidi kuwatishia maisha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa maeneo ya Keumbu, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.